Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sidina Muhammad wa ala ali sidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sidina Muhammad wa ala ali sidina Muhammad. Tunaendelea na darasa letu ambalo leo tumefika babu qadha'il haja, mlango wa kukidhi haja. Mlango wa kukidhi haja. Tuyasikilize yaloelekezwa katika mlango wa kukidhi haja. Yundabu limuridi lkhalai, panasuniwa kwa mwenye kutaka kuingia msalani, kuingia adabuni, msalani huko. Ayantaila, kilichosuniwa ni kuvaa viatu ili aweze kujikinga na uchafu huko. Kwa hiyo ni suna mtu kuvaa viatu, ila liudhuri, ila kwa udhuru. Kama kuna udhuru ambao unaomfanya mtu ashindwe kuvaa viatu, basi asivae, lakini suna kama suna ni ayantaila, kwa sababu yundabu, panasuniwa limuridi lkhalai, kwa anayetaka kwenda msalani, ayantaila, panasuniwa avae viatu, ila liudhuri, ila kwa udhuru. Wayastura ra'sahu, lakini pia ni suna astiri kichwa chake. Usiende kule msalani kichwa wazi. Unatakiwa ni suna mtu kustiri kichwa chake. Wayunahia, na aepushe ma kitu ambacho fihi, ndani ya kitu hicho, dhikrullahi, pana utajo wa Mwenyezi Mungu. Wayunahia, na aepushe ma kitu ambacho fihi, ndani ya kitu hicho, dhikrullahi, pana utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na pana utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kullu ismin, na pia aepushe kitu chochote ambacho pana kila jina muadhamin, tukufu, kama jina la malaika, jina la sawa sawa. Kwa hiyo aepushe kwenda msalani na kitu ambacho hicho kitu pana jina tukufu, sawa sawa, kama kitu kimeandikwa labda malaika labda hivi. Kwa hiyo aepushe asiende msalani na kitu cha aina hiyo. Sasa fa in dakhala bil khatami, ikiwa mtu ataingia na pete pamoja na pete, lakini pete kama hiyo ina jina ima tukufu, pengine ina jina la Allahu, ina jina la Muhammad, ina jina la malaika, kama tulivyoona, mtu akaingia na pete pamoja na pete yenye kitu kama hicho, anasema dhamma kaffahu, atakusanya kile kiganja chake, yani atakumbatia, si pete hii, asi ana nani hivi, wenyewe wanasema ikrama lahu. Wengine umeingia bahati mbaya kwa sababu umeambiwa usiingie. Tunaonaga pete mara nyingine zinakuwa na jina la Allah. Kwa hiyo tumeambiwa tusiingie chooni na kitu chenye jina tukufu kama la Mwenyezi Mungu na mengineyo matukufu. Sasa ikatokea mtu ameingia msalani ima na pete ambayo pana jina tukufu, anaambiwa anatakiwa afanyaje? Afumbe hivi, yani dhamma kafahu, atakusanya kile kiganja chake, yani atakumbatia hivi, maana kile ataizungusha kwa huku alafu atakumbatia hivi ili afiche ile. Wayuhaia, na aandae mtu al-ahajara, aandae mawe alistinjai, kwa ajili ya kustanjia, aandae mawe kwa ajili ya kustanjia.
Hapa mawe ni umeambiwa tu, lakini wanasema vizuri ni mtu akawa na mawe ya kustanjia, alafu yani akawa na mawe pamoja na maji. Kwa hiyo akatanguliza kwanza mawe ya kuondosha ule uchafu, ile ainu najis, alafu ndo baadaye akaja akamalizia kwa nini? Kwa maji. Hii ni bora zaidi, sawa sawa. Japo kuna uwezekano hata wa kutumia mawe peke yake na akawa ame stanji, lakini pia kuna uwezekano wa kutumia maji peke yake na kuna uwezekano wa kutumia mawe peke yake, lakini akaamua kutumia kimojawapo katika hivyo, basi maji ni bora zaidi, kwa sababu maji huwa inaondoa pamoja na ile athari, kwa sababu nani, mawe huwa yanaondoa ile ainu, lakini ile athari inaweza ikaondoa ile haja kubwa, lakini ile athari bado ya kama ni harufu ile ikawa bado, na ndio maana inahukumiwa kwamba inasameheka hivyo hivyo. Lakini maji ni bora zaidi kwa sababu maji yanaondoa vyote, yanaondoa ile ainu, lakini pia yanaondoa pamoja na ile nini, na ile athari ya ile najisi. Kwa hiyo wayuhaia ahajara alistinjai, na aandae mawe kwa ajili ya kustanjia. Yani unapoenda msalani basi uende ukiwa, yani kabla hujaenda kule, basi haya uyaandae uende nayo, usiye ukaenda kule. Kwa hiyo hii tunapata tafsiri kwamba hata mtu anapoenda msalani kabla hajaanza kufanya chochote ahakikishe maji, kama labda ni kama hilo eneo ni bomba zile, fungua, hakikisha kwanza maji yanatoka. Sawa, kama ni kwenye mandoo haya unaangalia ile, sawa, unafunua kabisa ndoo, unahakikisha maji yapo, alafu ndo una, kwa sababu unaweza ukafika moja kwa moja ukafanya ya kwako, alafu umemaliza unafungua box nani hivi, maji hamna. Haya, unafanya hukuchukua cha mawe, hukuchukua cha nini, wewe umejua moja kwa moja kwamba uko vyooni huko pana nini, pana maji, na huwa yanatokea kwenye nani. Sasa hukuangalia kwanza, ukafika moja kwa moja ukafanya habari zako, baadaye umemaliza ndo unafungua unaona hakuna chochote. Sasa kwa hiyo haya unapewa tahadhari mapema. Kwa hiyo uandae mawe kwa ajili ya kustanjia kabla hujaenda huko. Lakini pia mtu anatakiwa ahakikishe kama tulivyosema mabomba huko na kila kitu kabla hajaanza, ili ukishaanza una uhakika wa kustanji. Wayakulu na aseme, wayakula na aseme inda dukhuli, wakati wa kuingia msalani aseme bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Au anaweza kusema najikinga, kwa sababu bismillahi ina mambo mengi katika lugha, ina mambo mengi katika lugha ya Kiarabu, na ukiona jaru na majururu huwa hazijagi hivi, lazima iwe na mutaalaki. Kwa hiyo hata bismillahi, tunaposema bismillahi manake hata lile bismillahir rahmanir rahim, maneno kikawaida hayaanzi bismillah, yani hayaanzi na jaru na majururu, manake kwa vyovyote lazima kutakuwa na mutaaliki. Kwa hiyo ndio maana huwa wataalamu wanakadiria ikianza bismillahir rahmanir rahim, manake kuna mutaaliki nyuma, ima ni filu na failu. Abda bismillahi, manake kuna neno ambalo huwa hata tafsiri tu utaona naanza kwa jina. Sasa utamuuliza mtu, hii naanza iko wapi? Mbona maneno yameanza bismillahi? Wewe mbona tafsiri unasema naanza kwa jina, hii naanza iko wapi? Manake ni bawi ikiwa ni asili, be ikiwa ni asili, manake inakuwa na mutaallak. Ikiwa ni zaid, basi ndo haina mutaallak, inakuwa ile inabaki ni kuwa ni mubtada habari yake. Mfano kama bismillahir rahmanir rahim, tukifanya ikiwa ni asili, manake inakuwa ni abda'u bismillahir rahmanir rahim. Lakini ikiwa ni zaid, japo inafidisha taukid, ikiwa ni zaid manake itakuwa Ile bismillahi inakuwa mubtada, alafu habari yake inakuwa mahdhufu, manake bismillahi mabduu bihi arrahmani arrahim. Kwa hata hapa bismillahi manake najikinga, bismillahi kwa kupitia nini? Jina la Mwenyezi Mungu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najikinga kwako, minal khubuthi, kutokana na mashaitani wa kiume, wal khabaithi, na mashaitani wa kike. Kwa hiyo dua kama hii unasema bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, na hii uiseme kabla hujaingia. So unaingia, yani kuna mwingine anatamka maneno kama haya huku anaingia moja kwa moja, pengine msalani ni hapa, amefungua mlango alafu anasema Allahu bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal, yani moja kwa moja mpaka ndani huko yeye anayatamkia huko ndani. Kumbuka mwanzo ulikatazwa sawa sawa kuingia na maneno wala kutamka maneno chooni kule hapafai. Kwa hiyo haya maneno unatamka kwanza bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, alafu ndo unaingia sawa sawa. Wa indal khuruji, na wakati anapotoka aseme ghufuranaka. Neno ghufuranaka lina maana manake sawa sawa. Ghufuranaka manake hii ni mafulu. Sasa imekuja hivyo hivyo kama ilivyo, tukiifanya ikawa mafulu mutlaq, unaweza ukaifanya ikawa mafulu mutlaq au unaweza ukaifanya ikawa mafulu mbihi. Tukiifanya ikiwa ni mafulu mbihi, manake atlubu ghufuranaka, natafuta msamaha wako. Makapi imekuja tu ghufuranaka, msamaha wako nini? Manake atlubu, si ndivyo? Au adu ghufuranaka, si ndivyo? Naomba msamaha wako. Manake hii ghufuranaka kama tutaifanya ikawa ni mafuulu mbihi, manake tutakadiria asalu ghufuranaka au asaluka ghufuranaka, ninakuomba wewe msamaha wako, inakuwa mafuulu. Lakini tukifanya mafuulu mutlaq sawa sawa, manake lafudhu lake lazima liwe hivi hivi kwamba kama ni ighfiru ghufranaka, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo atlubu ghufranaka au as'aluka ghufranaka ndo tunachotakiwa kukikadiria hiki, ili hii tuifanye iwe mafuulu mbihi. Naomba msamaha wako, ninaomba msamaha. Haya hatuna haja ya kuyaeleza sana, lakini sasa kwa kuwa vilma vinatulazimisha tuseme hayo. Lakini sio kusema sasa ndo tunaoneshana sasa mabavu na hau ni kilima chenyewe kimekuja mahala. Kama Masai mmoja aliwahi kusema, aliwahi kumtemea mate mtu, alafu ile mwana akasema, mbona unanitemea mate? Sema umekaa saiti ya mdomo. Ulipokaa wewe umekaa saiti ya nini? Saiti ya mdomo. Kwa hiyo hata maneno haya yamekuja, hatukuwa na haja ya kuanza kueleza mambo ya nahau na nini, sawa sawa. Ila kwa kuwa vilma vimekuja vinahitaji hivyo, basi kuna muda penye mfupa lazima shoka lipite ili tuweze pata supu vizuri. Ule nini inaitwa ile maana nani zile unaitwa nini? Uroto. So unakaa ule ndani ya mifupa. Sasa tutaupataje? Lazima tuvunje mifupa ili tuweze kupata ile uroto ule na nani ile, si ndivyo? Kwa hiyo ghufuranaka, ninaomba ghufuranaka, msamaha wako. Alhamdu, kila jinsi ya sifa njema, lillahi, anastahiki Mwenyezi Mungu. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye adhahaba anni, ameniondoshea mimi aladha, udhia, wa afani, na akanipa afya na akaninusuru. Afani ina maana ya kwamba akanipa afya, afani ina maana ya kwamba akaninusuru, si ndivyo? Hata ila Allah rabbi ghfirli warhamni wajiburni waafini waafani, unaona? Waafini alafu tena Allahumma ghafir pale baina nani pale nasema rabbi igfirli warhamni, nihurumie, wajiburni, nitengenezee mambo yangu. Jiburni ina maana nitengenezee mambo yangu, sawa sawa. Alafu Allah jiburni waruzukuni, niruzuku, wahadini, niongoze, waafini, nipe afia, waafani, unaona ninusuru, unaona. Kwa hiyo waafani ina maana hayo. Wayukadima, na atangulize, dakhilan, hali ya kuingia, yasarahu, mguu wake wa kushoto, atangulize yasarahu, mguu wake wa kushoto wakati wa kuingia. Kwa hiyo unatamka ile dua ya kuingia sawa sawa. Ukishamaliza alafu unatanguliza mguu wako wa kushoto kuingia sasa msalani. Wa kharijan, na hali ya kutoka, yaminahu, atangulize mguu wake wa kunini, wa kulia, wakati anatoka atangulize mguu wake wa kulia. Wala yaktasu, na wala hauhusiki, lilkhalai, wala yaktasu, na wala hauhusiki, haihusiki dhikiru hizi, hii dhikri ima yani hizi nasema wala yaktasu, wala haihusiki dhikirun, hii dhikri yani hizi dua, dhikri hapa yani kwa maana ya dua, yani kama ni hii dua ya kuingia na ya kutoka sawa sawa. Haihusiki sawa dhikru ad-dukhuli lilkhalai, kwa mwenye kuingia msalani tu. Anasema lidukhuli lilkhalai, kwa mwenye kuingia msalani, wal khuruji na kutoka. Anasema hivi wala yaktasu, na wala haihusiki dhikru dukhuli, hii dhikri ya kuingia, lilkhalai, ya kuingia msalani, wal khuruji, na ya kutoka, si ndivyo? Watakidimu liyumna watakidimu liyusra waliyumna, na kutanguliza mguu wa kulia na mguu wa kulia wakati wa kutoka, na kutanguliza mguu wa kushoto wakati anaingia. Watanhiyatu dhikrillahi, na kule kuepusha ule utajo wa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, wa rasulihi, na mtume wake, bilbuniani. Sikiliza, bilbuniani, hizi dhikri hazihusiki bilbuniani, kwenye majengo tu. Kwenye nini? Yani kama ni pale pahala ili jengo la, yani kama labda kama chooni tu, sawa sawa. Bal lakini yushrau, pamewekewa sheria hii, haya sawa sawa. Bisaharai aidha, jangwani pia. Kwa unapotaka kuingia labda sehemu unakidhi haja jangwani peupe, si ndivyo? Jangwani kuso chooni, unakidhi haja kule, basi haya pia yamewekewa sheria. Kwa hiyo unapotaka kuingia, yani unapotaka kwenda kukidhi haja kama ni huko kichakani huko, basi unasema bismillahi allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, unatanguliza mguu wako wa kushoto, unakidhi haja. Unapomaliza, unapoondoka tena lile eneo, basi unasema ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani. Haya ya kuyatamka hii dua ya kuingia na ya kutoka na kuepusha, yani mtu kuepukana na ye, yani so kwenye vyoo tu, ni hata wapi? Sohara, jangwani huko, kwenye vichaka huko, sawa sawa. Kwa hiyo gari ikisimama kule vichakani, sawa sawa, alafu ukasema muda ukwenda kuchimba nini dawa, ukafika pale kwenye kichaka, sasa unatakiwa ule muda unasoma dua, unaingia kwa mguu wako wa kushoto. Unapomaliza pia lakini pia unapokuwa kule usiingie na pete yenye hivyo na kitu chochote ambacho chenye jina la Mwenyezi Mungu wala jina la nani. Chooni si uliambiwa uepushe hivyo vitu, basi ndo anakuambia kwamba hii haikuhusika vyooni tu, hata sehemu nyingine kama sehemu hizo za jangwani na nini, si ndivyo? Maana sema sasa hapa sio chooni.
Kwa hiyo unaingia labda kama na kitu hivyo sawa sawa, eh? Hairuhusiwi. Wala yarfa thawbahu, na wala mtu asinyenyue nguo yake, hata yadnua min al-ardhi, mpaka akaribie ardhi. Mtu asinyenyue nguo yake mpaka akaribie ardhi. Kama umevaa kikoi au kanzu, basi usinyenyue mpaka yani umesimama moja kwa moja alafu una nani ndo unateremka, mpaka ukurubie katika ardhi ndo sasa unanyenyua. Sio umesimama moja kwa moja wima moja kwa alafu ndo unapandisha ngo, hii sio. Kwa hiyo umevaa kitu kama kanzu au kikoi, si unajua kikoi msuli, eh? Sasa huruhusiwi kunyenyua. Sawa sawa, eh? Unataka kukidhi haja ni mpaka uiname kabisa usogelee ardhi, sasa ndo utaratibu. Wayurkhiyahu, na aiteremshe nguo yake kabla intisabihi, kabla hajanyooka. Kwa hiyo ule muda wakati umeinyenyua, si umeambiwa uruhusiwi kuinyenyua ni mpaka uwe umefanya nini? Umesogelea ardhi. Sasa umemaliza. Sasa usisubiri tena ukanyooka moja kwa moja ndo ukaiachia. Kabla hujanyooka uwe umekwisha iachia ile nguo yako, ile kanzo yako ambayo kwamba ulikuwa au kile kikoi chako si ulikinyanyua. Sasa umemaliza. Usisubiri mpaka tena usimame wima moja kwa moja alafu ndo uachie kile kikoi au ile kanzo yako. Ndo utaratibu. Wayatamida na aegame fil julusi, katika kikao cha kukidhi haja, ala yasarihi, aegamee upande wake wa kushoto. Kuna hekima yake hapa ya kuegamea upande wake wa kushoto. Kwa hiyo kwa vyovyote manake unatakiwa, yani ukikaa hivi, yani usikae kati na kati, uegamee, ima ukalie mguu wa kushoto. Ehe, safi kabisa, unaona eh? Mmeona eh? Yani hivyo ndio unatakiwa ukidhi haja hivyo. Safi kabisa, bora umeonyesha, alhamdulillah. Safi kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ukae hivyo. Wala yutila, na wala asirefushe. Wala asifanyaje? Yani usikae chooni muda mrefu tena sana, umemaliza ondoka. Sasa unafanya nini? Chooni wewe umeenda kwa haja tu, kwa ajili ya kwenda kukidhi haja. Umemaliza, unaendelea kufanya nini tena? Eti unaendelea kufanya nini? Ushamaliza kukidhi haja. Haya, unaendelea kufanya nini? Kukaa huko unaenda unakalia nini? Kwanza wewe unaingia pana harufu kule na nini? Japo kuna mtu mwingine anasema ile harufu ni yule mwanzo tu bwana, ukishaingia tu ndo pana harufu, lakini ukizoea safi kabisa, hata ukaletewa chakula utakula. Kuna mwingine anasema hivyo. Na kweli unaingia ile mara ya kwanza panatoa harufu, lakini ukizoea safi tu, unaona kawaida tu. Wala yatakalama, na wala mtu asizungumze ule muda anakidhi haja, usizungumze. Kuna mwingine, kuna makosa yanafanyika, mtu amebanwa na haja, na hasa hasa pengine haja ndogo au pengine haja ile kama ni nini, tusi tutumie lugha gani? Mharo, kuharisha, si ndio ile haina kizuizi? Hasa mtu pengine kapigiwa simu, anaona simu ya maana sana, yale mazungumzo anayozungumza, anaingia. Na mimi niliwahi kushuhudia hii, mtu anaingia anapiga story huko kwenye simu, huku anaendelea kukidhi haja mpaka anatoka. Sasa unajiuliza, huyu unaambiwa usizungumze ukiwa unakidhi nini haja, wewe unaingia na simu, unapiga story kwenye simu. Kwani kumwambia ngoja naingia msalani mara moja tutaendelea na mazungumzo? Mtu anaona anaingia nayo hivyo hivyo, huku anakidhi haja, huku anapiga mazungumzo. Mtihani sana. Kwa hiyo wala yatakalama, na wala mtu asizungumze.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.